Naitwa Pastor Nikodem Mwahangila kutoka Mbeya. Mwangalie jirani yako usoni, ukiona na sura mbaya ujue mchawi. Maana wachawi wote wana sura mbaya kama kiatu cha Saddam Hussein alichokutwa nacho shimoni. Watu wakatazamana, nikaona kuna watu wanachomoka. Wanachomoka, afu minong'ono ya watu, jamani, hata fulani anaondoka. Huyu kijana atakayemkuta hatujui. Huyu kijana Pangani, hata fulani anaondoka, yule mzee ameondoka yule. Hatujui, subirini, subirini. Wakaondoka. Unapenda mshangao. Walipoondoka wakaenda kwa mganga wa wilaya anaitwa Mpiga Madogoli wa wilaya ya Pangani. Tanga. Hey, hey. Walipoenda wakamwambia yuko kijana mdogo mdogo kemamba kafupi, hata ni kadogo tu, kamekuja hapa Pangani, tunataka tukaonyeshe hii ni Pangani. Kametutukana sana, tunaomba mheshimiwa utusaidie. Amesemaje? Amedhalilisha sana, sio waganga tu, mpaka sio wachawi, mpaka waganga nyie. Wakachomoka, wakachomoka huko, wakati na lingoma lao la wilaya la kichawi. Ninahubiri kama hapa, wakatulia kama kwenye nyumba ile iliyopigwa mstari ile kule nyuma kabisa, wametulia na wanaonekana wamevaa makaniki meusi huku wako wazi, wakaanza wanapiga mangoma, wanapiga wanacheza kichawi,
Unapenda mfano na mpenda Yesu. Haleluya. Hebu sema sana, kalabu wa maisha yangu lazima utenganishwe kichwa na kiwiliwili. Sema Hamani wa maisha yangu ninatenganisha kichwa na kiwiliwili. Sema Goliathi wa maisha yangu ninatenganisha kichwa na kiwiliwili. Kufa na ufe wewe ndani ya miezi mitatu. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikisa mkono, sema ye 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 ye. Piga kelele, sema fire. Wapigwe wasipigwe.